Sasa iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mafupi ameisifia hivi, sema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani haionekanwi kwa majigambo ya mtu kujisifia mdomoni mwake, mimi Muislamu bwana, mimi muumini kama we. Hiyo sio imani. Wala bitahali, wala haipatikani kwa hulia, mapambo, kuvaa vizuri, mavazi ya Kiislamu, joho, bushta, jilbabu, niqabu, kwamba muonekano wako ndio uonekane wewe muumini. Hapana, mavazi hayo wanaweza wakayavaa hata wasiokuwa Waislamu kwa malengo yao mabaya. Imani haipimwi kwa mtu anavyojitangaza mwenyewe kwa maneno yake, wala haipimwi kwa muonekano wake anapotoka nje kwenye watu. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ni ile ambayo anaipima Mola Muumba, iko vizuri moyoni mwa kiumbe wake, na halafu imani hii iliyo vizuri inathibitishwa na vitendo vya huyu muumini. Muumini anapojua hili jambo lina thawabu, haridhiki mpaka aipate hiyo thawabu yake, analifanya hata liwe la gharama. Kuna watu walikuwa wakisikia jihadi, vita, yani wanakwenda kuomba na mimi naomba nafasi, na anapokwenda huko anaomba Allah, na mimi nijalie katika mashahidi wa leo. Anajua thamani ya kufa shahidi. Kwa hiyo imani inathibitishwa kwenye utendaji. Moyoni iko vizuri, na maadamu iko vizuri utaiona tu athari yake kwenye matendo ya huyu muumini, na Allah ndo anayejua hasa imani ikoje. Kuna watu wamekufa vitani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule anaenda motoni. Ya Rasulullah, ile Muislamu kauliwa na maadui? Hapana, hakuuliwa na maadui. Yule alikuwa hivi hivi hivi. Watu wakifuatilia wanakuta kweli. Hiyo ndo imani. Na takwa nayo vile vile. Aliulizwa Saidina Ali kuhusu takwa, akasema, walimuuliza watu, ya Amira almu'minin, ma maana taqwa, ewe kiongozi wetu wa Waislamu, hebu tufahamishe maana ya takwa. Takwa ni nini? Saidina Ali akajibu, huwa alkhawfu min aljalili, takwa ni kumwogopa Mungu. Ile tabia anayokuwa nayo mtu mu'min kwenye maisha yake, harakati zake, mihangaiko yake, yeye anaona Mungu ananiona mahala popote, kwa hiyo anamuogopa, anaogopa kuja kufanya jambo akamuudhi Mola wake. Kule kuishi na woga ndo nguzo ya kwanza ya takwa. Ya pili, walamalu bitanzili. Mtu mwenye takwa mambo yake yote anayoyafanya hapa duniani yanakubaliana na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani ikikufundisha vipi usalimie, unasalimia vile vile. Maana imesema Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa kwa maamkizi jibuni vizuri zaidi. Kama nafasi ya kujibu vizuri zaidi huna, basi jibu vile vile kama ulivyosalimiwa, kwa sababu uchache wa salamu ni kusema asalamu alaikum. Hiyo ni ibada, ni dua. Ukamilifu wa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kama mtu kasalimia assalamu alaikum, wewe unaambiwa ukijibu mjibu vizuri zaidi, bi akmali salam, mjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huna nafasi ya kusema hayo maneno, ndo unayaona mengi, basi assalamu alaikum wa alaikum salam inatosha. Hafanyi vingine tofauti na ilivyoagizwa mtu mcha Mungu. Kila anachokifanya aya inamuelekeza, hapa unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo anafanya kama tanzili ilivyoelekeza. Huu ndo ucha Mungu, ndo takwa. La pili hilo linalojenga takwa. La tatu, waridha bil qalili. Ili tuishi, tuna mahitaji mengi, tunafanya kazi, biashara, kilimo, mifugo, tunatengeneza msingi wa maisha. Lakini Uislamu umesisitiza sana unachokihangaikia, unachojituma kukitafuta kiwe cha halali.
Sasa Muislamu hatakiwi kuingiza kwenye pato lake hata senti ya haramu. Ukila haramu hata swala yako haikubaliwi. Ukivaa haramu swala yako wala dua yako haijibiwi. Yaani haramu inakuathiri wewe hata kama hujui kwenye mambo yako ya msingi ya kupatia faida za akhira. Kwa hiyo hii waridha bil qalili, jitume sana, hangaika sana upate, lakini katika mahangaiko yako uzingatie njia za halali kupata unachokitafuta. Usiingize kwenye pato lako chumo la haramu, ingawaje mianya itakuwa inajitokeza mingi ya rushwa, riba, ulaghai, utapeli. Usitumie vitu vya haramu vikaingiza kwenye chumo lako pato la haramu. Huo ndo ucha Mungu. Chukua chako cha halali, stahili yako, chengine cha ziada achana nacho. Huo ndo ucha Mungu. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili. Ucha Mungu ni mtu kukaa akajiweka tayari tayari na siku ya kufa. Wakati wowote unaweza ukaondoka, wala si kwa sababu kubwa sana. Wengine hurudi nyumbani wazima, akajitupa kitandani, kumbe na mauti yashafika, ukasikia halilala hakuamka. Sasa wewe ni marehemu mtarajiwa, wakati wowote muda wako ukiisha tu roho inachukuliwa. Sasa Muislamu mcha Mungu anatakiwa ajiweke kwenye mazingira salama. Ikifika ile muda wa safari yangu, Allah achukue roho yangu hali ya kuwa kaniridhia, nisende huko na mizengwe mingi. Huo ndo ucha Mungu. Alkhawfu min aljalili ni kumwogopa Mungu, wal amalu bitanzili, na kufanya mambo yako yawafikiane na mafunzo ya Qur'ani. Waridha bilqalili, uridhike na chumo la halali ijapokuwa kidogo, japokuwa juhudi unatakiwa uongeze na umuombe sana Allah akupe hicho cha halali. Hajakataza utajiri Allah. Usije ukafikiria waridha bilqalili Muislamu hatakiwi awe na mali. Hapana, uwe na mali hata iwe nyingi kiasi gani, lakini kinachozingatiwa iwe ni halali yako. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, mtu anatakiwa aishi ajiweke tayari tayari na mauti. Wakati wote yanakufika mauti, hakuna mtu anayeishi milele hapa duniani. Kwa hiyo, na hakuna mtu anayejua kabakisha siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi. Wakati wote kwa hiyo inaweza ikakufika hiyo safari. Ujiandae, ujitayarishe, sababu ya mauti yako ikikufika ufe vizuri, uende kwa Mola wako karidhika na wewe. Sasa wewe unakufa kwenye ajali, unatoka day out, ndio umekufa vizuri. Unakufa ushakunywa pombe, japo ulisema leo tunaonja, kumbe na mauti yako yako karibu, unaenda na murji. Wewe ndio utakuwa umekufa vizuri, umekufa na ushahidi kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mamata sakaranu, anayekufa na pombe, kafa kisha kunywa pombe anayo mwilini, dakhala fi qabrihi sakaranu, mtu huyu anaingia kaburini kwake na ulevi, ule ulevi unaenda nao akhira, ushahidi kamili. Wa yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati sakaranu, siku ya kiyama anatoka kaburini mwake na nishai, ule ulevi wako unao. Wayalqa rabbahu sakaranu, na atakutana na Mola wake hali ya kuwa mlevi. Yani unaondoka nao hapa, unakaa barzakhi unao ulevi mpaka siku ya kukutana na Mola wako we mlevi. Sasa hivi mtu mcha Mungu anatakiwa atahadhari navyo sana. Ujiweke wewe kuwa ni mtu safi, mtu mwema kila wakati. Mauti yakikufika yakukute wewe ni mwema, uko sawa,